Burudani ya mziki unapokuwa unasikiliza, kuna hisia fulani zinakujia, hasa hasa unaposikiliza nyimbo ambazo zimeimbwa miaka kadhaa iliyopita. Kuna kitu ambacho kinakukumbusha ama unakumbuka. Ni wimbo maalum ambao hasa wakiimbiana wapendanao, basi furaha ama faraja inatawala. Ni kutoka Kilimanjaro Band. Mungu ailaze roho ya marehemu Njenje mahali pema peponi. Wimbo wa Tupendane leo kwenye Jambo Tanzania, kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba Jumamosi kwa maana ya weekend, mjadala unaotawala hapa ni wa kimichezo na burudani, na kuangalia hilo kwa siku hii ya leo nipo na msanii wa mziki wa Bongo Flava Steve Cannons. Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Karibu sana studio za TBC1. Steve Cannons ni mwimbaji wa Bongo Flava, si ndio?
Asante sana. It's not Bongo Flava and such, ni mahadhi ya kughani fulani wa Afrika.
Mahadhi ya kughani.
Ya, tunafanya kughani na content za Afrika zaidi zile like traditional ambazo zinatutambulisha sisi kama watu weusi.
Tunaweka wapi sasa aina ya muziki wako? Tunaweka kwenye, kwa sababu unasema kuna wale ambao wanaimba sijui soft hip hop, wanasema yani hip hop laini laini sijui nini, kuna rap, kuna nini, kuna rap katuni, kuna bongo flava, kuna nini. Kughani hatuweki kwenye huku kwenye haya makundi, sio?
Sidhani kama kughani na though sometimes na switch, lakini sidhani kama kughani inaingia sana kwa sababu ukimwambia Bongo Flava kuna reputation fulani anaipata ya kwamba pengine labda ni kama no, it's not like that, lakini anapata reputation kama labda rais labda kina Diamond kina nani kina nani.
Isho. Okay.
Cannons anatoka katika Black and Yellow Palace Recording Label ambayo inakusudia kufanya content kwa njia ya muziki kuhamasisha Afrika kuwa moja, Afrika iungane, Afrika iwe kitu kimoja, tutukuze blackness yetu. Unaweza ukawa mweupe wa rangi lakini we are dark skinned by origins. Kwa hiyo Cannons anafanya mziki ambao nafikiri ni wa kughani kwa ajili ya kuiunganisha Afrika, na hiyo ndio visions.
Historia yako ikoje kwenye huu muziki wa kughani? Nani ambaye alikuhamasisha, uliingiaje mpaka sasa hivi tuna Steve Cannons?
Bwana, hii ilitokea mwaka 2013 wakati niko Tanga Galanosi, nilikuwa form 6.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tulikuwa na graduation, ilikuwa January tunafanya graduation, tunaelekea kumaliza Februari. Kwa hivyo nilikuwa na wenzangu Jiani pamoja na jamaa mmoja anaitwa Storm, wote wanafanya music. Tukaenda studio kufanya recording kwa ajili ya kuperform kesho yake kwenye graduation. Kwa hiyo wakati tumeingia studio basi ndo tukapata kurekodi wimbo Tanzania, kwa sababu kama unavyojua graduation wanaalika viongozi mbalimbali. Kwa hivyo that was my first day nikafanya performance. So from there pia sikuwa nikafanya baadhi ya kazi lakini sikuwa nime shoot video na wala sikuwa nime progress, lakini nilipokwenda chuoni rafiki zangu wengi sana wakawa wananidai kwamba bwana, ule wimbo mbona ungekuwa umetupeleka sana mbali. Nikawa nimeuacha muda mrefu. So hapa penyewe ninapoongea nimefanya kazi nyingi sana lakini sijazishuti zenyewe, nimeshuti wimbo niliofanya 2013 ili nilipe lile deni. Kwa hivyo hivyo ndo nikawa nimenani.
Okay.
Lakini pia namfuatilia sana brother mmoja anaitwa Skywalker wa Simulizi za Sauti. Alifanya makala moja siku moja kwenye birthday ya Diamond, akasema, alizungumza mengi sana juu ya talanta. Alini inspire sana kwenye ile makala, nikasema mbona mimi nimeacha talanta na naweza nikafanya kitu Afrika ikawa moja, Waafrika waka feel sense ya patriotism. Kwa hivyo hivyo nikaamua kufanya sasa kama biashara.